Wakizungumza wakati wa mkutano uliowaleta pamoja walioweka akiba kwenye sako iliyo chini ya himaya ya walimu katika kaunti ya Embu, katibu mkuu wa KNUT tawi la Embu amesema kumekuwa na lalama za kuwa uongozi wa muungano wa akiba kwa walimu umeanza kuondoa pesa ili kuwaadhibu wale wanaokwepa ulipaji wa mikopo.
It was started by teachers, now it has even extended to other members of our families. Mr. Kithanju and your board and your CEO, congratulations for the good work that you are doing. And let me tell you, whatever you are doing today will even translate to your families. Yes, and it has been explained very well by our auditor. It is true, where people are borrowing, you cannot fail to have what? The voters. But I want to talk to you as an individual. There are many of you members who are coming to offices telling us that we signed a loan for so and so, and that person is not doing what? Can you first of all censor the person you are signing your what? Your own.
Uongozi wa muungano huo umesema fedha zimeimarika inavyofaa licha ya kipindi kigumu ambacho kimepelekea wakazi wa Embu kukosa fedha kutokana na ukame unaoendelea humo nchini.
Money we had in the bank went down from 837 to 469. And trade receivable, hiyo ni ile pesa tuko tumelipwa. That was because the TSC check was not paid by the end of the year, but I can confirm to you it was paid by January. It's only what we call cut off years. Cut off years. The other year it was paid early, but this year it was paid past the year. So it's not a major issue. Whatever we gain that year as profit, everything, we give it back to you in form of loans.
A SACCO as a member. So
Gavana wa Embu Cecily Mbarire amesema serikali yake itaunga mkono miungano ya walimu kwa kuipa mikopo, misaada na pia kuiondolea baadhi ya malipo yatozwayo wafanyikazi.
You have heard the president mention it over and over again on the need to have SACCOs, on the need to empower SACCOs, and on the need to make sure we access money to people so that they can be able to grow. So we are here because you are really part and parcel of me and of my government and of the people and the workers of Embu County Government. Honorable members, thank you for your loyalty.
Miungano ya walimu imeombwa kushirikiana kifedha ili kuondoa shida za kifedha katika shughuli za kila siku. Kaindo Stefano, Runinga ya Ebru.